Kwa nini utengeneze mazingira yetu competition kwenye kitu gani? Asikwambie mtu bro alianza kaanza hata ufanyeje hata una chuki kiasi gani?
Moja kati ya bifu kubwa kuwahi kutokea kwenye tasnia ya muziki wa East Africa ni bifu yake Diamond Platnumz aka Simba na Ali Kiba almaarufu kama King Kiba.
Nishachonganishwa kwa sababu kuna vitu vilianzishwa masolari bro ilitengenezwa kwa kuamini kama wanamuua Diamond. Yaani ilitengenezwa yani kama tumtengeneze hivi wanabifu Diamond yafe. Hivyo vikatokea vitu kibao. Mimi nikakaa tu, sina tatizo, nafanya mambo yangu tu. Na siku nikakutana naye nikamwambia bro tuna tatizo gani mimi tumekutana Nairobi? Kwa tuna ugomvi mimi na wewe? Kwa nini una accept kuna kama tuna matatizo? Haitusaidii wala haitujengee, achana nayo.
Rama K Online imeamua kukusimulia chanzo kamili na pia usiyoyajua kuhusu bifu hii ambayo imezungumziwa sana kwa muda mrefu sasa.
Wacha tuzungumzie in general. Sitaki kumzungumzia Diamond wala sitaki kumzungumzia nani. Umeelewa?
Wacha nikupeleke way back in time mwaka 2010, sababu huu ndo mwaka ambao hii beef ilizaliwa. Kwanza, Diamond na Ali Kiba walijuanaje?
Diamond wakati yuko katika harakati zake za mziki, nilikutana naye katika studio yetu ambao mimi nilikuwa lebo kipindi hicho. Nimekwenda pale studio kumtembelea producer wangu, nikakuta anafanya kazi na Diamond, nilifurahi. Nilifurahi nikakuta kazi imeisha kabisa.
Wakati Diamond anaanza karia yake ya muziki, alienda studioni kwa Sharobaro Records akakutana na Rahim Nanji almaarufu kama Bob Jr, rais wa Masharobaro ambaye alikuwa producer na vice president wa studio hiyo.
Nenda kamwambie jinsi navyompenda mimi, na kama mapenzi bado mwambie nitayaongeza mimi.
Haikuwa mara ya kwanza Diamond kutua studioni kule, maana mara kwa mara wakati anafanya biashara zake za kuuza mitumba pale Kariakoo, alikuwa akipitia anga hizo na kucheki washikaji ili wampe mashavu kwenye biashara yake. Labda hapa ndo ari ya kufanya kazi katika studio hii ya Sharobaro ikamjia. Unajua president wa Sharobaro Records wakati huo alikuwa ni nani eti? Ebana, gezi huu King Kiba mwenyewe.
Mimi ndo nimemrelease pale akafanya nyimbo Sharobaro wakati mimi niko kwenye tour America. Nilikuwa pale kama president. Vice wangu alikuwa Bob Junior ambaye ndo producer pale. Akanipigia simu kwa sababu kuwa na maamuzi ya kufanya hiyo kumruhusu rekodi.
Sasa ni hivi, Diamond alitua pale kwa ajili ya kutaka kurekodi wimbo Wakamwambie, lakini Bob Jr angemfanyia hivyo bila ridhaa ya Ali Kiba. Bob Jr aliamua kumpigia simu Ali Kiba ambaye wakati huo alikuwa yupo kule Marekani katika tour fulani hivi, na kumwambia kuwa kuna dogo anaitwa Diamond anaimba vizuri sana na naomba ruhusa ya kurekodi.
Akanipigia simu kwa sababu kuwa na maamuzi ya kufanya hiyo kumruhusu rekodi. Bwana, kuna msanii anaitwa Diamond anaimba vizuri tu. Nikamwambia kama anaimba vizuri mrekodie.
Ali Kiba akatoa go ahead ya Diamond kurekodi kule. Hivi unajua kwamba albamu ya kwanza ya Diamond Kamwambie ambayo ilikuwa na hits kama Mbagala alirekodi kule Sharobaro Records, na ndo album ambayo ilimpatia tuzo tatu kwa mpigo kwenye tuzo za Kili Music Awards mwaka 2010 na kumfanya msanii wa kwanza kushinda tuzo nyingi sana kwa usiku mmoja, rekodi ambayo ilikuja ikavunjwa baadaye na msanii 20% wa Combination Sound Kombinenga. Kwenye tuzo hizi Diamond alishinda tuzo la msanii bora chipukizi wa mwaka na kumbwaga Damian Abednego almaarufu kama Belle 9 ambaye wakati huo alikuwa anatamba na wimbo wa Sumu la Penzi ambao ulikuwa ni wimbo ni kama vile national anthem kule Bongo. Akashinda tuzo ya wimbo bora wa mwaka na kubwaga nyimbo kama Kwa Ajili Yako yake Hussein Rashid, Machozi na PP yake Marina Lawrence aka Malo. Hapo sasa ndo nyota ya Chibu ikaanza kung'aa. Wakati huo Ali Kiba alikuwa hata afahamiani na Diamond, ila alikuwa anafahamiana na dadake Diamond, Queen Darleen, ambaye wakati huo Alikuwa tayari amefanya kolabo na Ali Kiba, wimbo ambao unajulikana kama Najua.
Wajua nakupenda, ila unanianda. Wajua kinishika, tetemesha na goga, unanirusha, pagawisha.
Kuna siku Diamond alienda studioni G Records kwa producer ambaye anajulikana kama KGT kwa ajili ya kurekodi wimbo wake wa Lala Salama.
Ukilala salama, kumbatia picha yangu, kama ukinikumbuka sana, nipigie simu yangu.
Studio ya G Records ilikuwa kama nyumbani kwa Ali Kiba, sababu ndo studio ambayo Kiba alikuwa akirekodi nyimbo zake nyingi, na mara kibao ungemkuta kwenye hayo maskani akiwa na producer KGT.
Nimekwenda pale studio kumtembelea producer wangu, nikakuta anafanya kazi na Diamond, nilifurahi. Nilifurahi nikakuta kazi imeisha kabisa.
Sasa siku hiyo Alikiba aliibuka studioni akamkuta Diamond amesharekodi wimbo wa Lala Salama. Kwa mujibu wa interview moja ya mwaka 2014 ambayo Alikiba alifanya katika kipindi cha Spora Show huko Marekani, ni kwamba Diamond alimwomba Alikiba asikize wimbo na kweli akakiri kwamba wimbo huo ni mkali sana. Kongi Moto Fire.
Kuingia pale ndani ya studio, nikakuta amesha record kabisa. Anafanya, akaniambia hebu sikiliza hii. Nikasikiliza, nikaambia wimbo vizuri sana.
King Kiba kwa kuwa alikuwa na experience kwenye mziki, akajaribu kumpa Diamond ideas kadhaa za kurembesha zaidi wimbo huo, lakini Diamond akamwomba Alikiba asimueleze tu, bali aweke zile sauti zake za juu, yani kama backup vile.
Nikamwambia wimbo vizuri sana. Nikajaribu kumwambia yeye ungeimba hivi hivi na hivi, ingekuwa vizuri sana, ila niliheshimu maamuzi yake kwa sababu kila mtu na staili yake. Nikawa nataka kuondoka, akaniita akaniambia, Ali, nakuomba uingize zile sauti zako za juu, kila mtu anajua ukisema hivyo.
Alikiba akakataa na kumwambia kuwa huo wimbo uko freshi tu, hamna haja ya madoido kibao, maana huenda akiongeza zile sauti ataharibu. Lakini Diamond akainsist, basi Kiba akaona freshi tu, isiwe tatizo, wacha aingize sauti zake.
Nikamwambia hiyo nikiingiza mimi nitaharibu, mimi nahisi umeimba vizuri sana. Akaniambia imba bwana, at least chochote kile. Ndio nikaimba sasa mimi pale. Baada ya kufanyaje? Nimeona aibu kumkatalia mbele ya producer wangu.
Si wimbo ukaisha. Baada ya siku kadhaa wimbo ukatoka. Alikiba kuja kuusikiliza wimbo huo, hakusikia sauti zake mule ndani, na cha ajabu alisikia Diamond ameingiza sauti yake exactly kama alivyokuwa ameifanya Alikiba, lakini cha ajabu vocal za Alikiba hazisikiki, yani kwa lugha nyingine labda zimefutwa ama zimefunikwa.
Nikaja kusikia nyimbo imetoka, ameingiza yeye vile nilivyokuwa nikiimba mimi, yeye njia nilizokuwa nimepita akaingiza yeye.
Ehe, movie inaanza hapa sasa. Usikose sehemu ya pili ya makala haya. Hakikisha kwamba umesubscribe ili usipitwe na chochote ambacho kimewekwa humu ndani. Mwandishi wa makala haya ni Ramadhan Kekai, mimi ni Diombati.